Yes bana, siku ya jana kama ulikuwa mfuatiliaji mzuri basi wa mitandao ya kijamii, nikujuze tu kwamba mji ulikuwa na kazi sana pale Instagram baada ya kuwa DC Mwijaku na Baba Levo wameendelea kukiwasha kinomanoma, wameendelea kukiwasha hela yote baada ya kuwa Baba Levo amepata ubalozi ambao kabla ya yeye kupata ubalozi huo hapo ulikuwa chini ya Mwijaku DC wa Instagram, ambapo sasa Baba Levo amefunguka mengi sana kuhusiana na sekeseke ambalo linaendelea kwenye moja kati ya kurasa za wana mitandao mbalimbali, lakini pia kwenye kurasa za watu kama Mwijaku, Baba Levo na wengine wengi kuhusiana tu na sekeseke la Khadija Kopa mamake na Zuchu, ambapo inasemekana kwamba Mwijaku alimtupia maneno ambayo ni ya shombo na maneno ambayo sio mazuri sana mamake na Zuchu Khadija Kopa, lakini maneno hayo hapo yamemgusa zaidi Baba Levo, ambapo ameweza kufunguka siku ya jana akiwa Zanzibar kuwa ebana ana video zote ambazo Mwijaku anafanya umalaya, lakini anafanya vitu ambavyo vipo nje ya maadili huko Zanzibar, ambapo ameeleza kuwa Baba Levo video hizo anazitunza tu kwa heshima ya mke wa Mwijaku, kwa kuwa mke wake ni mtu wa heshima na wanaheshimiana. Kwa hiyo kama Mwijaku anabisha basi aweze kusema lolote, na kama ana siri yoyote kuhusiana na Baba Levo basi aweze kuitoa ili na yeye aweze kutoa video hizo hapo ambazo zinamuonyesha Mwijaku akila bata akiendelea kuenjoy na kuendelea kusaliti penzi lake halisi huku akiwa na wanawake wengine huko Zanzibar. We kama mdau wa Alama Online TV, unadhani kuwa sekeseke hili hapa ni kutafuta tu attention juu ya ubalozi ambao Baba Levo ameupata, au ni namna tu ya kukuza brandi kama jinsi ambavyo wamekuwa wakifanya wawili hao? Kwa sababu hata wakati Rais Samia alipokuwa Zanzibar basi walionekana Baba Levo na Mwijaku wakiwa pamoja, lakini mida ya baadaye jioni kikaweza kunuka kuhusiana na story hizo hapo. Niachie maoni yako ukidhani kwamba Baba Levo na Mwijaku kuingilia masekeseke mbalimbali ni ushamba, ni kutafuta brandi au ni kutafuta maokoto. Mimi sina la ziada, naitwa Sifali TZ, nifuate pale Instagram, lakini pia tufuate kama Alama Online TV kwenye mitandao ya kijamii yote. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.